Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naendelea kukupatia habari zinazoendelea kutokea huko mahakamani. Justin Elia Kaaya, shahidi wa pili wa Jamhuri, ameieleza Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam namna mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alivyomtafuta mara tatu ili amsaidie katika mipango yake ya kumzuru Lengai Ole Sabaya akiwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Kaaya ametoa madai hayo leo Jumatano tarehe 27 Oktoba 2021 akitoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Mawasiliano mkoani Dar es Salaam kwenye kesi inayomkabili Mbowe na wenzake. Kaaya aliwahi kuwa mfanyakazi wa Sabaya kuanzia mwaka 2017 alipokuwa diwani mkoani Arusha hadi Oktoba 2018 alipokuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula, Kaaya amedai mara ya kwanza Mbowe alimtafuta Novemba 2018 akimtaka aonane naye, ambapo walionana wilayani Longido mkoa wa Arusha. Kaaya amedai baada ya kuonana naye, Mbowe alimtaka ampe taarifa kuhusu shughuli anazofanya Sabaya na watu anaofanya naye kazi wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo alimkatalia akimwambia kwa wakati huo hakuwa kwa Sabaya. Kaaya amedai Mbowe alimtafuta kwa mara ya pili Januari 2020 kupitia namba yake ya Airtel ambayo ni 0784 77 99 44, ambapo alimuomba akutane naye Moshi mkoani Kilimanjaro na kuwa alikutana naye Aishi hoteli iliyoko Machame mkoani humo akiwa na mlinzi wake aliyemtaja Halfani Hassani Bwire. Amedai baada ya kukutana naye Mbowe alimuomba amtajie majina ya wasaidizi wa Sabaya na namba zao za simu, kitendo alichokifanya. Baada ya hapo aliachana na mwanasiasa huyo. Kaaya amedai Mbowe alimtafuta kwa mara ya tatu Julai 2020 ambapo alionana naye mkoani Kilimanjaro akiwa na dereva na mlinzi wake Bwire. Kisha alimuomba amtajie tena majina ya wasaidizi wa Sabaya na namba zao za simu, kitendo alichokifanya kwa kuyaandika katika karatasi kisha akampatia mlinzi wake. Amedai Mbowe alimtaka amtajie maeneo ambayo Sabaya anapenda kutembelea, akamtajia ikiwemo klabu ya The Don, Milestone Back na hoteli ya Gold Crest na SG Resort zilizoko jijini Arusha. Shahidi huyo wa Jamhuri amedai mlinzi wa Mbowe, yaani Bwire, alisema Sabaya ni mtu mdogo sana, hivyo atamchezesha. Kaaya amedai baada ya kumaliza kazi hiyo, Mbowe kupitia namba ya Airtel ambayo ni 0784 77 99 44 alimtumia shilingi 200,000 kwenye namba yake ya Voda ambayo ni 0754 91 66 66, kisha karudi nyumbani kwake Arusha. Shahidi huyo amedai baada ya kupewa fedha hizo, Mbowe alimwambia kazi imeanza rasmi na kwamba ataanza kumlipa mshahara. Kaaya amedai baada ya hapo tarehe 25 Julai 2020 alikamatwa na jeshi la polisi akielekea benki ya CRDB jijini Arusha kuweka fedha za mauzo ya mazao yake na kupelekwa kituo kikuu cha polisi Arusha. Baadaye alisafirishwa kwenda Dar es Salaam na kuhojiwa na askari aliyemtaja kwa jina la Afande Mahita. Amedai baada ya kuhojiwa alipelekwa mahabusu hadi siku aliyofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na wenzake watatu, alikofunguliwa mashtaka ya kushiriki vikao vya kupanga kutenda mambo ya kigaidi, kula njama za ugaidi na kesi ya utakatishaji fedha. Kaaya amewataja wenzake kuwa ni Bwire, Mohamed Abdilali Ngwenya na Adamu Kasekwa, ambao waliwekwa wote katika mahabusu ya gereza la Ukonga. Amedai tarehe 26 Julai 2021 Mbowe aliletwa gerezani hapo ambapo aliwaambia amekwenda kuwatoa. Wakili Chavula alimuuliza alikuwa kwenye kesi hiyo kwa muda gani, amejibu akidai miezi 11.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, sasa fuatilia haya mahojiano ya wakili Chavula na Kaaya. Mahojiano haya yalianza kwa wakili wa serikali kuuliza maswali, na alianza kwa kuuliza hivi: baada ya kuwa umeunganishwa kwenye kesi hiyo mahakama ya Kisutu, ulipelekwa wapi? Shahidi akajibu, nilipelekwa gereza la Ukonga. Wakili wa serikali akauliza, ulikuwa na akina nani? Shahidi akajibu, kila mtu alikuwa na wingi yake. Nilikuwa na Halfani Bwire na baadaye kaongezeka mtu anaitwa Khalid Athman na baadaye akaongezeka Mohamed Ling'wenya akitokea Segerea. Wakili wa serikali akauliza, umekuwa kwenye kesi ile kwa muda gani? Shahidi akajibu, kwa miezi 11. Wakili wa serikali akauliza, nini kilitokea? Shahidi akajibu, aliletwa Mheshimiwa Mbowe siku ya tarehe 26 Julai 2021. Alitukuta tukiwa na Halfani Bwire, akasema poleni sana, nimekuja kuwatoa. Wakili wa serikali akauliza, baada ya kauli hiyo nini kilitokea? Shahidi akajibu, asubuhi watu wa magereza walikuja kusema tujiandae tunaenda mahakamani. Shahidi akaendelea, kesho yake tarehe 27 Julai 2021 tulipelekwa Kisutu mbele ya hakimu Mzee Simba, mimi Khalidi Alfan yani mshtakiwa wa tano na Gabriel Muhina mshtakiwa wa sita. Mwanasheria akasema baada ya upelelezi kuwa sisi hatuhusiki, kwa hiyo tumefutiwa mashtaka kwa kifungu kidogo. Baada ya pale niliondoka kutoka mahakamani kwenda kwa mdogo wake Kitunda. Kesho yake nikarudi mahakamani kwa mwendesha mashtaka kuuliza vitu vyangu. Jaji akauliza, ni sehemu ya ushahidi wenu kwamba alienda kwa mdogo wake? Wakili wa serikali akajibu, hapana mheshimiwa. Shahidi akaendelea, kesho yake nilipokwenda Kisutu kuuliza utaratibu wa fedha zangu, wakanieleza niende Central Police Dar es Salaam. Nikaenda kuonana na Inspector Swila, akaniandikia maelezo. Baada ya kuniandikia maelezo akanipa vitu vyangu. Wakili wa serikali akauliza, umemtaja mtu anaitwa Freeman Mbowe, Halfani Bwire, Mohamed Ling'wenya, unaweza kuwatambua? Shahidi akajibu, ndiyo, wapo hapa mahakamani. Wakili wa serikali akasema, Mheshimiwa Jaji, naomba sasa watambue hapa mahakamani. Jaji akauliza, upande wa utetezi? Kibatala akajibu, hatuna pingamizi. Shahidi anakwenda walipo washtakiwa na kumtaja kila mmoja kwa jina lake. Wakili wa serikali akasema, Mheshimiwa Jaji, siye ni hayo tu. Jaji akauliza, upande wa utetezi, mkizingatia ni muda wa mapumziko. Kibatala akauliza, tunaweza kushauriana nao? Jaji akajibu, ni sawa. Kibatala akasema, tuna pendekezo kwamba tukuombe tu breki kwa dakika 30. Jaji akajibu, saa 8 na dakika 25 tutarudi tena kuendelea. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali kujua kinachoendelea. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.